Eneo lililopimwa tukapata ekari 375 litaendelea kutengwa. Ambaye hataki litengwe aje aniambie kwamba hataki eneo litengwe, aniambie yeye anakataa kama nani. Kule kwingine kulikobaki sitaki kukusemea leo, lakini bado nitaendelea kuwa mwema kwa kuwa nimepewa mkoa huu nikiwa kama mama mkuu wenu wa mkoa na mlezi pia. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa mbunge, wananchi wako hao, ile karatasi ya ekari zilizobakia ambazo wameingia hawa, nitakwenda kumuomba Mheshimiwa Rais aridhie tuwaachie zile ekari ambazo zimesalia, lakini zile 300 asiziguse mtu, 375 zisiguswe, na nitapiga biko ni kule. Zile zilizobakia kule, Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa kijiji, mkurugenzi, maafisa wa ardhi na maafisa wa kijiji, mtakaa mpange njema ya kufanya kwenye lile eneo ambalo watu wengi wamewakia, sababu kwenye eneo lile pia hakuna uwiano. Kule kuna watu wamejimilikisha ekari 20, 25 na wafanya biashara wako hapa. Hilo eneo sio la biashara, ni eneo la makazi. Kama Mheshimiwa Rais ataridhia, maana itakuwa ni eneo la makazi ambayo tutahitaji tulipime. Kama Mheshimiwa Rais ataridhia, kitu ambacho na imani ataridhia hilo eneo lipimwe, waliopo kwenye maeneo hayo wamilikishwe maeneo yao na wawe na dokumenti zao mkononi. Ekari 375 ambazo zimebakia kwenye ekari 900 mlizozipora zisiguswe. Msiache serikali kupitia halmashauri iweze kuzipangia matumizi sahihi ya kufanya. Na atakayepita kwenye mpaka kwenda nyuma, manake kuna lake na utafuta.
Kubwa ni kuomba tu na kupiga magoti mbele yako, shamba la Anadeko tuendelee tukilifanyia kazi ili tuweze kusindikiza maisha yetu. Tunataka haki kwa sababu toka tulivyoingia hatukupata usumbufu wa aina yoyote. Baada ya muda huu ndo usumbufu umepatikana. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini ni la kwetu.
Toka mwaka 2002 nimeishi hapa na familia yangu, na mpaka leo hii watoto wangu wamekuwa na wanaenda mashuleni na wengine mpaka sasa hivi nimepata wajukuu. Haki naidai mimi ni kwamba toka nimehamia hapa huo mwaka sijawahi kusikia kwamba kuna halmashauri wala sijawahi kusikia kuna nini.